Wafahamu wapinzani wa Yanga Rivers United kutoka nchini Nigeria. Bwana, Rivers United ni klabu ambayo imeanzishwa mwaka 2016. Sio timu kongwe, imeanzishwa mwaka 2016 tu. Ukipiga mahesabu kutoka mwaka 2016 mpaka 2023 basi unapata ni miaka 7 tu. Ni timu ambayo ina miaka 7, lakini ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 2016 huko nchini Nigeria, ambapo inatumia uwanja wa Port Harcourt ambao uko Rivers uko nchini Nigeria, ambapo una uwezo wa kuchukua watu 40,000, na kwa sasa meneja wa timu anaitwa Stanley Guma. Na timu hiyo mara baada ya kuanzishwa mwaka 2016 ikaanza mambo ya ligi daraja la kwanza, ligi daraja la kwanza mpaka ikapanda ligi mwaka 2017, na ikaweza kushiriki baadhi ya michuano mbalimbali, ambapo mwaka 2022, 2021, 2022 Rivers United ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Nigeria, kwa maana kwamba walichukua misimu mitano kuweza kuchukua ubingwa, kwa maana wamekaa miaka mitano kisha waje kuchukua ubingwa wao wa kwanza kwa mwaka 2021, 2022. Lakini kubwa zaidi walichukua ubingwa huo kwa kishindo zaidi kwa kuweza kuvunja rekodi ya kufikisha pointi 77, wakavunja rekodi ya pointi 73 ambayo ilishawahi kuwekwa na vinara au tunasema vigogo wa nchini Nigeria, kwa maana ya klabu ya Enyimba. Hao ndo wanajulikana kama vinara zaidi. Na ubingwa wa ligi kuu ya Nigeria wamechukua mara moja katika msimu wa 2021, 2022. Mara baada ya hapo wakakutana na Yanga, lakini wakawatoa katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu ambao uliweza kupita. Kwa mara yao wameshiriki michuano ya kimataifa, kwa maana ya kimataifa, kwa maana ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika wameshiriki mara mbili tu. Mara yao ya kwanza ilikuwa mwaka 2017, na msimu wa pili ulikuwa ni mwaka 2022. Kwa maana kwenye ligi ya mabingwa wameshiriki mara mbili. Msimu wa 2017 walishiriki mara ya kwanza na 2022 wakashiriki mara ya pili. Kwa hiyo ile wanapokutana na Yanga ilikuwa ni mara yao ya pili kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kisha wakatolewa. Katika kombe la shirikisho walishiriki mara tatu. Wameshiriki 2017 wakaishia group stage, 2021, 22 2020, 2021 wakacheza playoff, 2021, 2022 wakacheza tena playoff ambapo walicheza dhidi ya Wydad Casablanca wakatolewa. 2020, 2021 walicheza na Yanga wakamtoa Yanga na wakaja wakaendelea, na kwa sasa hivi wapo katika hatua ambayo klabu ya Yanga wapo ambapo wanacheza. Kikosi chao kina wachezaji kama magolikipa Solomon Okuleti, Amia Emmanuel, Ngweni Ndasi, Enyana Godswill, Fortune Omaniwali, Ukeme William, Gibson Maki, Bernard Ovoke, Agu Keneuchu, Morris Chuku, Kono Albert, Kipesili Naibe, Victor Soshima, Chiamaka Madu, Faustin Austin na Joseph Onoja, lakini bila kumsahau mchezaji ambaye ni hatari zaidi katika kikosi chao cha sasa hivi ambaye anaitwa Paul Akwa. Lakini pia wanaye golikipa Seduo Mutawikiru, Malachi Omuhama, Faruku Muhamedi, Semoji, Sakini Bolaji, Nwanga Nyima, Shirazi Muhamedi na Dalton Ovunda. Hicho ndio kikosi cha klabu ya Rivers United kutoka huko nchini Nigeria. Na ukitizama kwa namna moja ama nyingine, Rivers United wanafahamu kwamba wanaenda kukutana na klabu ya Yanga ambao waliwatoa. Hivyo kama ambavyo Yanga wanazungumza kwamba ni mechi yao ya kisasi, basi pia Rivers United nao wanasema kwamba hii mechi yao ni mechi ya kisasi. Wanafahamu kwamba ni mechi ya kisasi kwa maana wanafahamu kwamba waliwatoa kikosi cha Yanga, hivyo haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu. Na kikubwa zaidi ni kuona ni kwa kiasi gani kwamba Yanga wanaweza kutumia Ule nafasi kama ambao waliweza kutumia Rivers. Rivers walivyokutana na Yanga walitumia nafasi ile ya kwamba wanamalizia ugenini, wanamalizia nyumbani, wanaanzia ugenini. Hivyo na safari hii Yanga wataanzia nyumbani, wanaanzia ugenini, wanamalizia nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi ni vice versa. Kwa hiyo kila la heri Yanga na hao ni wapinzani. Ni historia fupi ya wapinzani wenu, kikosi cha Rivers United kutoka kule nchini Nigeria. Pambaneni muweze kufanya vyema ili muweze kuweka rekodi ya kutinga katika hatua ya nusu fainali.